Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu yangu mpendwa, endelea subscribe YouTube Sharif Majini International ili uendelee kupata faida. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, leo nataka nikupe faida wewe ambaye uko ndani ya Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, Afrika, Asia, Amerika, Europe na sehemu mbalimbali kote duniani. Watu wengi sana mmekuwa mkitaabika na tatizo la uzazi. Uzazi kila mmoja anaufurahikia, na tumeambiwa kwamba tupate nikahi, tupate ndoa ili tupate furaha. Anikahi, yani ndoa ni katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atakayeacha sunna ya Mtume basi huyo anakuwa hayuko pamoja naye. Kwa hivyo ndoa ni jambo jema sana, lakini wanadamu tunapoingia katika ndoa, moja kwa moja tuna imani kwamba tuishi vizuri na wake zetu, na baada ya hapo Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kupata watoto. Kumbukumbu zinatupa wakati Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam alipoishi na mke wake Sarai miaka mingi sana, alipokuwa akipata hapati mtoto, Ibrahimu alikuwa akihuzunika moyoni, Sarai akihuzunika, mpaka ikapelekea baadaye akatolewa mjakazi. Lakini chanzo cha kutolewa mjakazi ili Ibrahimu amchukue yule mjakazi, asili ya yule mjakazi alitolewa kwa sababu gani? Kwa sababu Ibrahimu ni Khalilullah. Ibrahimu ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtu au kiumbe au ni nabii ambaye sisi wote Wakristo na Waislamu tunasema ni baba yetu wa imani. Baada ya tukio kubwa kupitika hapa, namna gani yule mfalme alivyokuwa akitaka kutembea na mke wa Nabii Allahi Ibrahim, na Mwenyezi Mungu akampa mitihani, kila akitaka kumsogelea mke wa Nabii Ibrahimu anapata stroke mwili mzima, ubongo unapata stroke, akili inapata stroke, mguu unapata stroke, mwili unapata stroke, mpaka akashindwa kufanya tendo la jimai na mke wa Nabii Ibrahim. Baadaye yule mwanamke akamwambia kwamba mimi ni mke wa nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mfalme akasema, kumbe ndio hivyo, kwa nini hukuniambia Ibrahim kwamba wewe ni mtume wa Mungu au kwamba wewe ni mja wa Allah? Ndipo baadaye akaja akapatikana Hajiri kutolewa, ambaye yule kijakazi alipewa Bisarai awe msaidizi wake, lakini asili ya Bihajiri ilitoka mbali sana. Bihajiri hakuwa mtumwa kama mtumwa wanavyofikiria, alitoka katika nyumba ya kifalme aliyokuwa akiitumikia, na alitoka kwa sababu ikiwa kama ni sehemu ya zawadi amegewa Bisarai ili aende akasaidiwe. Lakini baadaye yule yule mjakazi ambaye Bisarai aliyempata akamtoa kwa baba yetu Ibrahimu alayhi salatu wasalam, na baadaye Ibrahimu akapata watoto, akapata Ismaili, akapata Ishaka kutoka kwa mama yetu Sara. Ndugu yangu mpendwa, yako baadhi ya mambo ambayo mwanadamu yakikutokea katika ndoto yanasababisha wewe kuto kupata ujauzito au yanasababisha wewe kuto kupata mimba. Kwanza ni baadhi ya ndoto, na hapa ndipo tunapotakiwa kwenda sawa sawa. Ndoto ya kwanza kabisa mwanadamu, ikiwa unaota umebeba mimba katika tumbo lako, uwe ni mwanamke, na baada ya kubeba mimba ile ukaota unajifungua, wewe kupata ujauzito kwako itakuwa ngumu, na kama utabahatika utapata ujauzito, ule ujauzito utakaopata utakuja kuharibika baada ya mwezi wa kwanza au mwezi wa pili. Kwa hivyo mtu ambaye anayeota ndoto kwamba amebeba mimba na baada ya kubeba mimba akajifungua, mwanamke wa namna hii uwezekano wake wa kupata mimba unakuwa ni mdogo sana. Lakini ndoto ya pili kwa mwanamke ambaye ameota kwamba yeye analishwa vyakula vya ajabu, lakini katika vyakula hivyo ni jamii ya nyama, analishwa na watu usiku, na baada ya kula ile nyama asubuhi anaamka mwanamke huyo akajikuta kwamba amepata periodi. Mwanamke huyu kupata ujauzito kwake inakuwa ni ngumu. Yoyote mwanamke aliyeota usiku anakula nyama, Au anafanya tendo la jimai usiku, akaamka asubuhi akajikuta kwamba yeye amepata periodi, mwanamke huyu kupata mimba inakuwa ni ngumu. Hapa kuna vile virusi vya kijini vinaitwa jirithim, virusi vya kijinia ambavyo tunaviita jirithim. Maana yake vinaingia katika ubongo mkubwa wa medula oblongata, vinakwenda katika mishipa na mirija ya damu, na baadaye vinakwenda katika mifumo inayosababisha mtu kupata mimba au katika mfuko wa uzazi na baadaye anakwenda na haribu ile mimba, damu inaharibika, unamkuta mwanamke yule anapata periodi nyakati za asubuhi. Ukiona umepata periodi asubuhi, ujue kwamba wewe umeharibiwa mimba yako na majini au mashaitani. Lakini kwa mwanamke ambaye anaota kwamba kila siku ya Mungu anafanya tendo la jimai, kwamba wewe unaingiliwa na anayekuingilia ni jini mahaba au jini subiani au jini makata au umu mulda, aidha ukiwa mwanamke au mwanaume. Hapa tunazungumzia kwa mwanamke ambaye anaota kwamba muda wote anafanya tendo la jimai, na huyu anayeota kwamba anafanya tendo la jimai bimaana anaingiliwa, akiamka asubuhi anajikuta kwamba yeye anapata maumivu sehemu zake za siri. Huyu ameingiliwa na sheitani mbaya, na sheitani huyu ambaye amemuingilia tunamuita Ankis. Ni sheitani aliyelaaniwa, ni sheitani mwenye watoto wa kiibilisi, ni sheitani ambaye anaharibu maunganiko baina ya mwanamke na mwanaume. Lakini kwa mwanamke ambaye ana mahusiano yake akawa anayachukia yale mahusiano yake, na anapotaka kufanya tendo la jimai na mwanaume aliyekuwa naye, aidha kwenye ndoa au anafanya tendo la zinaa, lakini ikatokea kwamba ili akaribie kufanya kile kitendo ni lazima wakabane sana, washikane sana ngumi, yani kama mtu anachukulia aina ya kumbaka. Unapofikiria kwamba akili yako inakupa kwamba sasa unataka kumbaka mwanamke, au mwanamke anaota hata katika ndoto kwamba anataka kubakwa, mwanamke wa namna kama hii akipata mimba, mimba yake inakuwa ni yenye kuharibika. Lakini pia mwanamke ambaye anaota kwamba anafungishwa ndoa, anaota anafungishwa ndoa, amevaa pete au anavalishwa shanga yoyote ile katika mkono au katika shingo, au mwanamke huyu ameota kwamba yuko katika harusi kubwa, au mwanamke huyu anaota kwamba amevalishwa shela yale ya harusi, ni ngumu sana kwa mwanamke huyu kupata uzazi. Kwa sababu gani? Majini na mashaitani yufarikuna nasa baina almar'i wa zauji, kazi yao kubwa ni kufarakanisha watu, na wanafarakanisha ndoa za watu. Aidha, ukimwona mwanaume kwamba usiku unapolala katika kitanda chako uko na mwanamke, lakini unaota usiku unafanya tendo la jimai na unalifurahikia lile tendo, unafurahi, lakini ukiamka asubuhi mkeo unamchukia, hii ni dalili kwamba mke wako akipata mimba, ile mimba inaweza ikaharibika. Au mwanamke anafanya tendo la jimai katika ndoto na analifurahikia lile tendo, lakini mme wake akiwa anamkaribia anamchukia, anamuona kama vile mdudu au anamuona kama vile kiumbe wa ajabu. Mwanamke kama huyu akipata mimba ni vyepesi kuharibika kwa mimba yake. Lakini mwanamke anayeota kwamba anaoteshwa kuna baadhi ya vitu vinaingia katika mwili wake, au anaoteshwa kwamba amepelekwa katika bahari, amepelekwa katika ziwa, amepelekwa katika mto, amepelekwa katika maji, anaogelea. Mwanamke huyu aliyepelekwa katika maji anaogelea, yule ni jini khawasi, ndiye ambaye anaingia naye katika bahari, ndiye ambaye anaingia naye katika mawanda ya maji. Mwanamke huyu akipata mimba, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuharibika mimba yake. Jini ana uwezo mkubwa wa kumpa binadamu mimba, na mwanadamu ana uwezo mkubwa wa kumpa jini mimba, na mwanadamu ana uwezo mkubwa wa kumuoa jini, na jini ana uwezo wa kumuoa mwanadamu. Haya mazingira yote yanaingiliana. Mtu anaweza akashangaa, hii ni elimu nyingine na ni bahari nyingine. Wako baadhi ya jini ambao wanaharibu au wanazaa na wanadamu kwa kuwapa mimba, na baada ya kuwapa mimba, wanapozaa nao wale wanadamu baadaye majini huwa wana tabia ya kuchukua watoto wao asubuhi, au wanachukua watoto wao usiku, na usiku anamleta mtoto anamnyonyesha. Mwanamke akiota ananyonyesha, ajue anamnyonyesha ni kiumbe wa kijini, au anamnyonyesha mtoto wa kijini aliyezaa na jini. Na jini kawaida ana wivu sana. Ukishamnyonyesha mtoto wake anamchukua anaenda naye katika himaya ya kijini. Wako wanadamu ambao wana watoto wa kijini wamezaa na majini na wanawafurahikia, na wako ambao Wamefungwa kwamba wanashindwa kujifungua katika minyororo ya kijini. Kwa hivyo mwanamke ambaye anataabika sana, anaona anamchukia mme wake, anaona anachukia tendo la ndoa, anaona anachukia mahusiano yake, anaona anachukiwa hata kutongozwa barabarani, anaona anachukiwa hata kuambiwa kwamba kuna mtu anataka akuchumbie, anaona anachukia jambo lolote analoambiwa la mahusiano, mwanamke huyo anakuwa na majini wa aina tatu mpaka nne. Tumeshamzoea jini mahaba, tumeshamzoea jini subiani, tumeshamzoea jini umu mulda, tumeshamzoea jini ifriti ambaye huyu tunamuita ankisi. Kawaida yake yeye huwa anapenda watoto wadogo wa kike, anaanza kuwavaa wakiwa wadogo na baadaye anakuwa nao, na baada ya kuwa nao mpaka anazeeka nao. Utajijuaje kwamba wewe una dalili za kijini? Mwanamke ambaye anaweza akaharibu mimba yake, dalili ya kwanza kujijua kwamba yeye ana jini au ameingiliwa na mashaitani, kwanza kuwa na hasira sana. Mwanamke mwenye hasira sana, mwanamke mwenye kuchukia wanaume sana, mwanamke ambaye anapenda manukato kupitiliza, yale manukato yaliyokuwa mazuri, mauaridi, maudi lidi, maudi lwardi na vitu ambavyo vina harufu ile ya kupitiliza. Maana yake wale mashaitani na majini ndio wanamfanya kumkaribisha katika yale mawaul wardi, katika yale manukato. Lakini yuko mwanamke ambaye anachukia manukato. Wako aina mbili majini. Wako majini ambao wanakufanya wewe manukato ukayapenda, na wako majini ambao wanakufanya wewe ukachukia manukato, yale mawaul wardi ambao wewe unayachukia, na wako ambao wanakufanya wewe uyapende, na wako ambao wanaokufanya wewe ukisikia harufu popote ulipo unaanza kuyafata. Hii ni katika moja ya ishara kwamba wewe umekumbwa na mashaitani. Lakini kuota ndoto za ajabu kupitiliza usiku kucha, au kuota kwamba wewe katika kitanda kuna mtu amekusimamia, au kuota wewe katika kitanda kuna mtu anakushikashika au anakusemesha, au kuanza kusikia dalili za kuitwa. Unaweza ukaanza kusikia dalili za kuitwa usiku, ujue hiyo ni katika moja ya dalili kwamba wale mashaitani, wale majini wenye kuharibu mimba sasa wanaanza kujisogeza kwako na kutafuta utaratibu wa kukuharibia mustakbali wa maisha yako. Ndugu yangu mpendwa, pia kuna baadhi ya ndoto ambazo mwanadamu anaziota, na katika kuziota ndoto hizo akajikuta kwamba mwanadamu huyo amepata mimba, kwamba mwanadamu unaota umeibeba ile mimba, na baada ya kuibeba ile mimba ukawa wewe kazi yako ni kusherehekea na watoto wadogo. Umebeba mimba alafu unasherehekea na watoto wadogo. Hii ni ishara kwamba wewe una mimba ya kijini, na wale unaosherehekea nao ni sherehe ya watoto wa kijini ambao unaletewa na yule jini aliyekupa mimba. Jini ana uwezekano mkubwa wa kukupa mimba, na jini ana uwezekano mkubwa wa kuharibu mimba ambayo umepewa na mwanadamu, na jini ana uwezekano mkubwa wa kuiba mimba yako. Ziko baadhi ya mimba ambazo zinaibiwa. Hizi mimba zinaibiwaje? Mfano, unamkuta mwanaume wa kijini ana mke wake wa kijini, alafu wewe mwanamke wa kibinadamu unashirikiana na mwanaume wa kijini. Yule mwanamke wa kijini amejua kwamba mume wake ambaye ni jini anashirikiana na wewe mwanadamu, anaanza kumfanyia vitimbi yule mwanadamu. Vile vitimbi unafanyiwa na yule jini, unafanyiwa wewe mwanadamu. Wakati huo mume wako ambaye ni jini au anayechipuka na wewe ambaye ni jini, vile vitimbi anakuwa havijui, anaweza akavijua ama asivijue, kwa sababu wanawake wa kijini wana nguvu kubwa zaidi kuliko wanaume wa kijini. Kwa sababu gani? Na ndio maana mwanaume akifanya tendo la jimai anajikuta asubuhi ameharibikiwa. Mwanamke wa kijini ana nafasi kubwa sana ya kufanya mapenzi na mwanaume wa kibinadamu. Lakini mwanaume, tahadhari inakuja wapi? Tahadhari inakuja ni kwamba uwe makini sana. Unaweza ukatafuta mafuta maalum ambayo yanaitwa miski nyeupe na miski nyeusi. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na tatizo la uzazi, ukiwa ni mwanamke au ni mwanaume upate uzazi pia, tafuta miski nyeupe na miski nyeusi, alafu nitakuelekeza kisomo gani ambacho unaweza ukafanyiwa ili kumuondosha jini mahaba anayefunga uzazi akishirikiana na majini takribani watano, akiwemo Ankisi, akiwemo Umu Mulda, akiwemo Subiani, akiwemo Makata wa Makatani na majini wengineo. Kwa hivyo mimba zinaharibika kwa sababu ya ndoto hizi. Ukiziota Unaweza ukapata mimba na zikaharibika, na unaweza pia usipate mimba. Mwenyezi Mungu anatosha zaidi kuwa shahidi. Subscribe YouTube Sheikh Sharif Majini International. Endelea kunipigia simu, njoo ili uweze kupata faida. Tahadhari na watu wanaotumia jina la Sheikh Sharifu Majini. Alamsiki, Mungu akubariki.